Barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa KTN News, kipindi cha Dau la Elimu. Wazazi, wanafunzi, walezi na wadau wote wa elimu katika Jamhuri ya Kenya. Muhula wa pili wa masomo katika Jamhuri ya Kenya umeanza rasmi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba tuende sako kwa bako ili tujuzane mawili matatu kuhusu masuala mengi, hususan hii leo basi tukiwa katika maktaba ya taifa nchini, ambapo hii leo basi jopo langu litakuwa linahusu masuala mengi tu kuhusu huduma za maktaba nchini Kenya. Ndiposa basi bila kupoteza muda ningependa kumtambulisha rasmi mwenyeji wetu hapa ambaye ni mkurugenzi wa huduma za maktaba ya taifa nchini, Bwana Richard Atuti. Asante sana kwa kutukaribisha hapa ili tujiunge nanyi na tujue mambo ya hapa na pale.
Asante Bwana Frank.
Utakuwa unaweka microphone hapa hivi.
Asante Bwana Frank.
Asante sana.
Asante.
Kando yake bila kumsahau ni ndugu Tomkim Baraza ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Alliance ambaye si mgeni machoni penu nyinyi mashabiki wa kipindi cha Dau la Elimu. Tomkim Baraza, karibu.
Shukran sana kaka Frank.
Naam. Alafu kando yake pale ni ndugu mtafiti ambaye ni mwalimu mtajika, mwalimu wa miaka mingi tu, lakini kwa sasa hivi ameenda katika masuala ya utafiti wa masuala ya elimu. Ndiposa basi tumeona ni vyema kabisa tuwe naye katika jopo la leo. Si mwingine bali ni ndugu John Mugo ambaye anatoka katika shirika la Twaweza. Karibu ndugu John.
Nashukuru sana na mtazamaji.
Salama ise. Na basi mtazamaji, ni shughuli ambayo imetuweka hapa ili tukujuze ni kipi ambacho kinajiri katika maktaba ya taifa nchini. Manake huenda ikawa wewe hapo nyumbani hujawahi kujua kwamba kuna maktaba katika Jamhuri ya Kenya. Na je, kama maktaba ipo, maktaba hiyo inapaswa kukusaidia vipi wewe mwanafunzi ambaye unasomea taaluma mbalimbali katika nyanja tu ya masomo na kadhalika. Kwa hiyo ndugu Atuti, kabla sijaendelea, ningependa tu utuelezee kwamba wewe ulijiunga na masuala ya maktaba mwaka gani na imekuwaje kwamba wewe ndio uko hapa?
Asante Bwana Frank. Kwa jina vile mmesikia watazamaji, mimi naitwa Richard Atuti, mkurugenzi mkuu katika shirika hili la maktaba nchini.
Maktaba zote nchini ziko chini yako?
Sio zote, kuna aina ya maktaba.
Ndio.
Kuna zile ambazo mashwara yao wanashughulikia mambo ya academia, academic libraries.
Aha. Ndio. Yes.
Kunazo zile ambazo tunashughulikia mambo ya public.
Aha.
So ndio ndipo hii maktaba yetu na shirika hili ndio lina utawala mkuu katika huduma hizi za maktaba nchini.
Kwa hivyo ni labda kabla hujaendelea, ningependa nijue kwamba nyinyi katika huduma hizi za maktaba nchini mnahusika na nyinyi ni mko chini ya serikali ama ni maktaba binafsi?
Hili ni shirika maalum la board maalum ambalo linajulikana kama Kenya National Library Service Board. Ni parastatal ambayo iko chini ya Wizara ya Sports, Utamaduni na Arts.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo sisi ni shirika la serikali kwa ujumla.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo labda tu nikianza kabisa tuelezee labda kuna maktaba mangapi ambayo?
Kwa sasa hivi ili jengo ambalo tuko ndani ndio jengo mpya ambayo inastahili kuwa headquarters ya Kenya National Library Services na tuna matawi 61
Matawi 61.
ya nchini.
Aha. Ina maana kwamba basi katika kila kaunti huenda ikawa mko na tawi?
La hasa, kwa sababu kufikia sasa tuko katika kaunti 37. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kaunti zingine ziko na matawi kuliko moja ama mbili, ndipose zikawa 61.
Aha.
Lakini kwa ukweli ni kwamba katika kaunti 14 hatuna huduma za maktaba kupitia shirika letu.
Ah. Hilo si jambo zuri, maanake si taarifa nzuri kwa Kenya, maanake unasema kwamba kaunti 14 hazina huduma za maktaba.
Ndio.
Ina maana kwamba basi masomo katika eneo hilo basi watoto wanaokuwa katika maeneo hayo basi itabidi wapelekewe huduma hizo.
Tuna sera maalum ya kujaribu kueneza ama kuestablish hizi huduma katika kaunti hizi.
Ndio.
Lakini kuna mpangilio ambao unahitaji hela, mpangilio ambao unahitaji lazima tufanye kazi na hizi kaunti mpya ndipose tuweze kukamilisha lengo letu la kuestablish hizi matawi katika hizi counties. Kwa hivyo kwa sasa tumejaribu kulingana na ile hela ambayo tunapata kutoka kwa serikali na wafadhili, tumejaribu kadiri uwezo wetu kuweka haya Matawi.
Shukrani sana ndugu Tomkin, wewe ni mwalimu katika shule ambayo inatajika sana, shule ya Alliance bana, shule ambayo inatambua sana huduma za maktaba na wanafunzi wanajua umuhimu wa maktaba. Labda tu utuelezee kwamba umeona wanafunzi wenu pale wakitumia maktaba vizuri, na je, kuna umuhimu gani wa kuwa na maktaba katika mazingira ya masomo?
Kuna maktaba mbili za kitaifa, kuna maktaba hapo Kimilili na Bungoma pia, na zinafanya kazi. Mimi hata nikienda kule nyumbani, wakati tu pale ambapo napumzika, natembea huko hivyo nasoma soma na jijuza vizuri.
Ndio. Ndio.
Na pia katika shule ya upili ya Alliance kuna maktaba kubwa sana hapo hivyo, pale ambapo kuna vitabu vingi vya masomo yote hivyo, na pia kuna hata upande ambapo wale watoto wadogo wakija wanaweza enda kule, kuna vitabu pia vyao vidogo vya hao watoto wadogo wanakuja wanasoma hivyo.
Ndio.
Na umeuliza iwapo wanafunzi huwa wanatumia maktaba hii.
Ndio.
Ni kweli kwamba wanafunzi wengi sana wanaenzi kutumia maktaba ya shule. Tuseme kwa mfano ile ambayo iko Alliance inaweza kuchukua takriban wanafunzi 800 pekee, na tuko na takriban wanafunzi 1700 hivi.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo tumepanga kwa muda fulani, kuna wakati fulani tuna kidato fulani kinaweza enda kikatumia. Ukija kule usiku ama wakati mwingine tu hivyo, kama ni weekend hivi, utapata maktaba imejaa na wanaitumia vilivyo sana, na imesaidia pakubwa sana.
Ndio.
Maanake masomo yanahitajika yaegemee upande wa wanafunzi, pale ambapo mwanafunzi anastahili kufanya kazi nyingi, na ndio naona ukienda huko utafiti wao wanaofanya kwa kina sana.
Na hata walimu pia vile vile mnafanya.
Na hata walimu pia utakuja hivyo kama mchana hivyo unanipata hapo pia, mimi nimeketi hapo hivyo ninatafiti swala fulani kabla niende darasani. Ama hata walimu pia ambao wanaendelea kusoma, tuseme wanasomea uzamili au uzamifu, kuna vitabu hapo hivyo wanaenda kufanya kazi yao kule, na imekuwa ya mafao makubwa sana kwa kwetu.
Asante sana.
Naam.
Ndugu John Mugo, ningependa nikuhusishe katika mdahalo huu moja kwa moja. Nyinyi katika utafiti wenu kwenye masuala ya elimu, bila shaka mmekuwa mkifuatilia ile itikadi ya masomo, namna ambavyo watoto wanasoma, wanafunzi wanasoma na kadhalika. Ningependa labda utuelezee kwamba katika utafiti wenu, sijui kama mmeshang'amua ama kugundua katika maktaba ya taifa ama maktaba ya umma, je, watoto ama watu wanakwenda kusoma pale ama watu hawajui kama maktaba hiyo ipo?
Kwa kweli hilo ni swala ambalo ni kubwa na kwanza nimpongeze mwenzangu mkurugenzi Atuti kwa sababu maktaba ni kitu ambacho ni cha maana mno katika maisha.
Ndio.
Takwimu ambazo tumetoa katika utafiti wa Uwezo zinaonyesha kwamba viwango vya elimu viko chini mno. Kwa hivyo ukiangalia ujifunzaji wa Kiswahili, ujifunzaji wa Kiingereza na masuala mengine, lazima tujiulize ni mbinu gani ambazo tutatumia. Na maktaba nafikiri ni kitu ambacho ni muhimu.
Ndio.
Tumekuwa katika utafiti wetu wa Uwezo tukiuliza shule ambazo tunatembelea na ambazo ni takriban shule 4,500 kwa kila mwaka, lakini ni shule za msingi.
Ndio. Naam.
Je, kuna maktaba katika ile shule? Au sio jumba tu ambalo linaitwa maktaba, lakini service
Maktaba jina tu.
mahala ambapo mwanafunzi au kuna vitabu ambavyo vinaitwa hii ni maktaba yetu katika shule.
Ndio.
Na tunaona kuna tofauti kubwa sana. Na nafikiri vile mkurugenzi amesema kwamba kuna kaunti ambako hakuna maktaba hata moja. Tunaona vile katika shule. Unakuta kwamba maeneo ambapo tuna maktaba nyingi sana katika shule ni maeneo ya Nyamira, Kisii, Nandi, hizo kaunti tatu.
Hebu ngoja kidogo.
Unakuta kwa
Kwanza huyu bwana pia yutoka Nyamira Kisii. Ndio bwana, kumbe ule umuhimu wa maktaba kule, basi huo umuhimu huo umeonekana akaja hapo kwa mkurugenzi.
La hasa, la hasa.
Ndio hata nikajiuliza mimi kwani Bwana Atuti ulienda ku preach kule?
Bwana Tuti, fafanua kidogo hiyo, weka microphone. Kwenu ni wapi?
Wacha nimkosoe kidogo mwenzangu Mugo kwamba mimi natoka katika kaunti ya Nyamira ndio,
Ah, basi basi. Very good. You confirm that.
lakini kusema kweli Nyamira ndio kaunti mojawapo ambayo haina maktaba.
Tena.
Ndio.
Tena unaruka sasa wewe mwalimu.
Sio kuruka vile kwa sababu haijapata ile nafasi ya ku-establish library pale Nyamira County.
Hali halisi.
Ile kile ati.
Lakini kaunti ya Kisii ndio ni mojawapo ambalo zile zimefaidika. Kuna maktaba pale, tawi la maktaba la Kisii.
Aha. Bwana Mugo ulikuwa unaendelea bado.
Lakini kuelewa vizuri hili swali ambalo tunauliza ni katika shule.
Ndio.
Hiyo shule yenyewe si maktaba ya kitaifa katika ile kaunti. Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba walimu na shule na washikadau katika kaunti ya Nyamira wanauelewa zaidi kuhusu umuhimu wa kuwa na maktaba katika shule. Na kwa hivyo tunaona kwamba 73% ya shule za umma za msingi katika kaunti ya Nyamira wanasema kwamba wana maktaba. Ukilinganisha na kaunti ya Isiolo kwa mfano, utakuta kule ni 7% tu.
Oh.
Kwa hivyo over 90% ya watoto ambao wanasomea Isiolo hawajaona kitu ambacho kinakaa ama kina mfano wa maktaba.
Ndio.
Na kaunti za Wajir, kaunti za Garissa, hata kushangaza ni kaunti kama Kirinyaga, unakuta kwamba ni asilimia tu 19 ya shule katika ile kaunti wanasema kwamba wana maktaba katika shule. Kwa hivyo nafikiri lazima shule zenyewe zielewe, hata kama katika ile kaunti hatuna maktaba ya kitaifa, ni lazima na nafikiri kila shule iwe na mahala ambapo kunaitwa ni maktaba, ili watoto wenyewe wanajisomea kwa muda wao wa ziada, ili tuone kama matokeo katika ujifunzaji haswa wa lugha yanaweza kuenda juu na kuboreka zaidi.
Aha.
Niongezee tu Bwana Frank kwamba katika ule mkoa ambao zamani tulikuwa tunaita mkoa wa Kaskazini na sehemu za Northern, Upper Eastern, hapa ndio sisi tumekuwa na maktaba nyingi sana.
Ndio. Naam. Yes. Ah.
North Eastern tuko na matawi 11 ambayo ndio eneo pekee liko na maktaba nyingi katika nchini.
Aha.
Kwa hivyo sisi tumetilia mkazo kwa sababu lengo yetu ilikuwa ni kulenga zile sehemu ambazo tunafikiria ziko marginalized kiasi, ambapo wanafunzi hawajapata nafasi ya kusoma vizuri, shule zao hazijanawiri, hazina vifaa vya kutosha, lakini kutoka katika huduma zetu wamenufaika vilivyo. Na mara nyingi wanajiandikisha kama shule kwa mwanachama wa maktaba katika tawi ambalo liko karibu nao. Alafu wana uwezo wa kuboro vitabu karibu 200 ama 100 ili waende wakavitumia katika mazingira ya shule, na baada ya mwezi mmoja wanarudisha katika hizo maktaba. Kwa hivyo pia tumechangia kuinua hali ya masomo katika sehemu hizi ambazo zimekuwa ziko nyuma kidogo.
Na ndugu Atuti, hili swala kwamba serikali inapanga kuondoa ufadhili kwa huduma za maktaba nchini, sijui kama hizo taarifa unazo.
La, ndugu Frank, serikali haina mpango ya kuondoa ufadhili wowote katika maktaba. Kufikia hivi leo, hasa katika ukiona hii mjengo ambao tuko nao sasa unafadhiliwa na serikali. Hatuna wafadhili wa nje ambao wameweka hata dola moja katika huu mradi. Na zile ambazo tume manage ku establish huko nje zote zimefadhiliwa na serikali ya Kenya. Ni chache mno huko mwanzo mwanzo ambazo zilikuwa na wafadhili wa nje kama NORAD, kulikuwa na British Council na wengineo. Lakini baada ya hii miaka ya nyuma, haya mashirika ama haya matawi yote yamejengwa kupitia
Na alafu hebu nikuulize kuhusu usimamizi wa maktaba hii ama maktaba yote ile, usimamizi wake unafanywa vipi na kina nani wanasimamia na wanasimamia katika viwango vipi?
support ya serikali.
Tueleze labda, fafanua kidogo.
Asante sana. Katika kiwango ya juu kabisa tuna board maalum ambayo nimesema hapo awali, Kenya National Library Service Board, ambayo inateuliwa, ambao wanachama wanateuliwa na serikali, kwa tuna mwenyekiti na wale ambao ni madirekta wa board.
Ndio. Ndio.
Hawa hasa ndio wanahusika na mambo ya kutunga sheria ama sera zile ambazo tunatumia kuendeza huduma hizi za maktaba.
Ndio.
Chini yake ni mkurugenzi mkuu ambaye ni mimi kwa sasa. Nimekuwa ushukani tangu mwaka wa 2009.
Ah, hongera.
Lakini nina furaha kwamba pia hili ndio shirika tu mimi tangu niachiliwe ndio najua. Tangu nitoke chuo kikuu nilianza kazi kama graduate trainee hapa hapa 1991 Oktoba.
Ehe, hapa. Na uka Ah, hongera.
Na kwa hivyo nimekaa hapa karibu miaka 26 sasa.
Ndio.
Na nafurahia kwa sababu nimepanda viwango.
Naam.
Nimefanya kazi kwa matawi nchini kila mahali, lakini nimepata nafasi ya kupanda pia, nimefika huku.
Kwa hivyo unaelewa kila kitu.
Alafu chini yake tuko na wakurugenzi wasaidizi wawili, mmoja ambaye anasimamia kazi ya technical services na mwingine anahusika na mambo ya fedha na usimamizi, administration and finance.
Na chini yao pia kuna heads of departments ambao wanahusika na section zile ambazo ziko na huduma mbalimbali tofauti ambazo zinasaidia kupea huduma wananchi.
Na katika maeneo ya kaunti, baada ya serikali za ugatuzi kuja, labda utufafanulie kwamba katika kila kaunti kuna yule anayesimamia maktaba kule.
Kufikia sasa hakuna ofisa yoyote ambaye amepelekwa chini ya kaunti, kwa sababu usimamizi wetu is centralized.
Naam.
Wote wanaripoti kuja katika ofisi kuu ya mkurugenzi. Lakini chini ya sheria section 4 ya katiba yetu kwa sasa, wale ambao hawaelewi zaidi, bodi hii maalum ya maktaba ina jukumu two functions. Function ya kwanza ni kueneza uendelezaji wa huduma ya national libraries. Hii ni tofauti kutokana na public library services. Kwa hivyo tumekuwa tukiperform dual role, both of the national library function na ingine ya public library function. Kupitia sheria yetu mpya sasa, public library services, huduma za public, hizo ndio zitakuwa devolved.
Ningependa sasa nikuhusishe Mwalimu Tom Kimbaraza.
Naam.
Wewe ni mwalimu wa Kiswahili na Kiswahili ni kipana sana, kinahitaji usomaji wa hali ya juu hususan katika masuala ya fasihi andishi, masuala ya isimu jamii na kadhalika.
Naam. Naam.
Hebu nielezee katika tajriba yako ya kazi, umekuwa ukitumia huduma za maktaba ya taifa, na je, maktaba zenyewe ziko na vitabu vya
Naam.
Vitabu vya kutosha.
kutosha hususan katika zile kozi ama vile vitabu ambavyo vinahitajika kutahiniwa katika kidato cha nne
Ya, kwa kweli hapo naona kuna hali ya mushkil kidogo katika maktaba za kitaifa pale ambapo kwa kweli hata ikiwa utatembea katika maktaba hii ni nadra sana kuweza kupata vile vitabu ambavyo vimeidhinishwa na KICD, vile vya mtaala.
na KICD?
Utapata vitabu vingi ni vya kitambo sana hapo hivyo, na huenda labda kama mwanafunzi tuseme akiwa shule ya upili ama chuo kikuu na anafanya utafiti fulani, anakuwa na katika ile hali ya ugumu. Kwa hivyo naona itakuwa bora iwapo hizi maktaba zitaweza kushirikiana na ile taasisi ya kuunda mtaala na kujua ni vitabu vipi ambavyo vinahitajika, wajua hizo course books ambazo zinahitajika, na ili wanapofanya bajeti yao waweze kuvinunua na wanafunzi wakija waweze kufaidika.
KICD. Ndio.
Maanake utaona wengi wakikuja wanakuja kusoma tu magazeti ama kusoma vitabu ambavyo havihusiani na mambo ambayo wanasoma hapo na hafaidiki kwa wingi.
Frank, nitaongezea kidogo kwamba
Naam. Labda nitakuja kwako baadaye. Wacha tusikie Mugo pale.
Lakini nimuulize mwalimu swali.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu unasema kwamba maktaba ya kitaifa iwe na vitabu ambavyo ni vya kuwasaidia wanafunzi kupita mtihani.
Ndio.
Si hiyo inahitaji iwe ni maktaba ya shuleni, alafu hii maktaba ambayo ni ya kitaifa
Nasema kuna
ndio mwalimu, ndio.
ikiwa
iwe ni
Ndio.
ya kitaifa
wapita njia, watu ambao hawako kwa vyuo waje hapa wasome vitabu ili wawe na uelewa ambao wanahitaji.
tuna vitengo mbalimbali. Kama sasa ukitazama unaona wanafunzi ambao wako sekondari wako hapa hivi wanasoma hivi wakiwa wamefunga shule. Unajua saizi hakuna ile tuition hapo hivyo. Wakati wa Aprili, Disemba, mwezi wa 8 wanakuja hapa hivi kujifanyia kazi yao. Kuna kazi ambayo wamepewa shuleni.
Kwa kweli umesema kweli, manake hapa nyuma yetu naona kuna wanafunzi hapa.
Ni yao wapi?
Hawa ni wanafunzi wa sekondari hawa.
Wamepewa kazi shuleni, wanatakana wakamilishe. Wakija hapa hivi wanatakana wafanye utafiti, wapate hivyo vitabu, wasome hivyo. Kwa hivyo maktaba nzuri inatakana ihudumie wananchi wote hivyo. Tuwe na wale wazee wanafanya uzamili, wala hata wa shule za msingi pia utupata hapa kama ni Kiswahili mufti kika hapa hivi pia wanafanya utafiti hapo hivyo.
Wacha tu niongezee,
Itawasaidia. Naam.
Naona kuna naam.
kwa sababu yale amesema si ukweli kwamba library hii ya huduma ya kitaifa
Ndio.
Yeah.
haistahili kuspecialize kusupport curriculum.
Aha.
Hiyo sio lengo letu hasa.
No.
Ndio.
Sisi ni kuboresha usomaji nchini in general.
Aha.
Ona, kwanza tuwe na recreational reading, reading for enjoyment. Lakini tunafanya tu kusupplement, kusaidia yale mahitaji ambayo wanafunzi watakuwa nayo ili wapase
Very nice. In fact, ndiposa basi ningependa nimuulize ndugu Mugo kwamba
kabla hujaenda kwa bwana ndugu. Alafu Sio ukweli kwamba hatuna vitabu ambazo zinatumika katika mashuleni hapa kwa maktaba. Tuko nazo, lakini ni vichache.
Vichache sana.
Tuna sera ambayo inasema ratio. Vile vitabu ambavyo tuseme siko kwa Orange Book.
Yes.
Zote tunanunua.
Aha.
Tunahakikisha siko kopi mbili mbili kwa kila title, lazima tuzinunue tuweke katika matawi yetu.
Yes.
Ndiposa kama kuna mwanafunzi ambaye amesahau kitabu chake nyumbani ama hana uwezo wa kununua, asaidike akija kusoma katika library. Lakini zaidi ya hapo, we must add what we call variety and substance.
Yes.
Sisi ni kukupatia nafasi kubwa ama mazingira ambayo kuna vitabu tofauti na vile ambazo unavitumia katika darasani, ili uweze kupanua akili, uweze kuwa na maono tofauti na yale ambayo mwalimu ako nayo.
Na unapozungumza hivyo ndugu Atuti, yule mwananchi wa kawaida pale nje, manake mara nyingi ukienda katika maktaba yote ile utakuta ni watu wasomi tu ambao wanafanya utafiti wao. Je, mwananchi wa kawaida yule ambaye labda alimalizia shule katika kidato cha 4 ama ndio anajaribu kujikakamua kidogo ili aendeleze elimu yake, mnawafikia ama ni maktaba tu ya watu kama
Ndio. Hawa ndio wengi ambao wanakuja katika maktaba zetu kutafuta huu.
ana huo muda kwanza wa kuja hapa ndani?
Ndio, wanao muda. Lazima niwatetee kwa sababu mara nyingi Wakenya wamekuwa wakisema ati Kenyans don't read. There is no reading culture. Hiyo sio ukweli. La hasa. Wakenya wako na culture ya kusoma vitabu ama kusoma kwa general. Lakini kile ambacho changamoto tuko nayo kubwa ni kwamba hatuna matawi ya kutosha.
Ndugu Mugo, ukiwa mtafiti, sijui kwa mtazamo wako unakubaliana naye kwamba Wakenya wana ile culture ya kusoma?
Sikubaliane naye. Na ningempa Bwana Atuti changamoto atoe takwimu.
Yes.
Naam.
Wale watu ambao wanaingia hata katika jengo hili wakati wa muhula, during holidays, na wakati ambapo shule zimefunguliwa, I'm sure utakuta kwamba asilimia 95 ya wale watu wanaingia hapa ni watu ambao wanakuja kusomea mtihani, either wako college ama shule za upili, na hizo shule za upili sana sana ni wale wa form 3 na 4 wanakuja kusomea mtihani hapa. Lakini amesema vizuri kwamba tuweze kuwahamasisha wananchi, kwa sababu wale watu ambao hawakuenda shule kwenyewe hawajaenda kwa mfano shule ya sekondari, waliwachia kule primary school.
Ndio. Yes. Naam.
Kuingia katika jengo hili ya kuja huku kutafuta kitabu, atajiona kwamba yeye mwenyewe hafai, lakini inafaa jengo hili liwe ni la Mkenya yeyote apitie huku tu, aingie, asome gazeti au asikize vitabu ambavyo ni recorded
Yeah, audio books are still available.
audiobooks. Kwa hivyo nafikiri ukiangalia kama sasa vile shule zimefunguliwa, tukichukua takwimu za wiki iliyopita kulikuwa ni holiday, na tuchukue leo statistics ya wale watu ambao wataingia katika jengo hili, tutaona tofauti.
Ndio. Tofauti tofauti.
Ndio, kuna tofauti, lakini kijumla sisi hufikia Wakenya asilimia karibu 47.
Naam. 47.
Ukilinganisha population na wale wasomaji ambao wanaingia katika center zetu kutafuta vitabu. We handle not less than 24 million patrons per year who come to seek for our services. Na ukiangalia statistics inaonyesha kwamba almost 52% ndio wale ambao wanasema ni watoto. Lakini 48 ni watu wazima. Na kupitia hizi mpango ambazo sasa kuna programs za kusomea degree, professional courses, wengi wale ambao wanakuja hapa ni watu wazima na wengi wao tena ni wafanyikazi katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo inaonyesha kwamba watu wazima pia wana uwezo wa kusoma. Na pili, tuna ushirikiano mzuri na adult education programs. Wakishafundishwa kujua kusoma na kuandika, kuna vitabu ambazo zitawawezesha sasa kuendelea mbele ambazo tumeweka hapa katika maktaba zetu. Pia hao ni njia moja ya kuchangia development of literacy in this country. Wale ambao ni wanafanya utafiti kama ndugu yangu Mugo, tumejenga kama sasa katika hili jengo huko juu kuna senior citizen section ambapo kama hutaki kuketi na hawa vijana wetu ambao watoto wetu ni wadogo, pia unaweza keti peke yako huko juu usome. Tuna reports za serikali, kuna utafiti ambao umefanywa pia, kuna matokeo hayo yote yanapatikana katika maktaba hii. Kwa upande mwingine kuna ile tunaita National Library Division ambayo kila kitabu ambazo kinachapishwa katika nchini kupitia sheria ya 111 Inapasa mchapishaji wa hicho kitabu alete vitabu viwili katika National Library as a legal deposit requirement. Kwa hivyo hakuna kitabu ambazo tunakikosa katika maktaba kuu ya kitaifa.
Asante sana, tutakuja katika hayo mengine baadaye. Mtazamaji, kabla hatujaenda katika mapumziko kwenye kipindi hiki cha Dau la Elimu awamu ya kwanza, ningependa kusahihisha kwamba hapo awali mimi nikiwa mwalimu wa Kiswahili nilikuwa nimesema kwamba maktaba mangapi. Hakuna Kiswahili kama hicho, tunasema maktaba ngapi kwa sababu maktaba iko katika ngeli ya easy. Kwa hivyo tunasema maktaba hii, maktaba hizi.
Shukrani.
Unajua ulimi uteleza. Kwa hivyo basi ningependa kuwashukuru sana wanajopo langu katika mdahalo huu wa leo ambapo tunachanganua masuala ya huduma za mataifa kuhusiana na masuala ya maktaba nchini, tukiwa naye mkurugenzi mkuu wa maktaba nchini Kenya Bwana Richard Atuti, ambapo vile vile tumeandamana naye Bwana John Mugo ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu katika shirika la Twaweza, bila kumsahau mwalimu Tom Kimbaraza ambaye tuko naye saka kwa bako katika masuala haya, akiwa ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya sekondari ya kitaifa ya Alliance. Usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi, tutarejea na mengi zaidi kuhusiana na mdahalo huu. Jina langu ni Frank Otieno.